Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na baba yetu Dudu Baya bwana. Tuko naye hapa, tutapiga naye story na pia tunatamani kufahamu vitu vingi. Kitu kimoja ambacho tunatamani kukifahamu ni hali ya Mkubwa Fella. Kuna moja ya video ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Mkubwa Fella amerudi kwenye hali yake ya kawaida, yale maradhi yametoka. Sisi wote tulisema alhamdulillah, lakini kumekuwa na sintofahamu kwa sababu wengi walikuwa wanasema hali yake ilikuwa ya tia maji tia maji, kwamba alikuwa anabebwa, anabadilishwa kila kitu. Imekuwaje ghafla tunamuona amekuwa mzima? Mbona wengine wanasema ile video ilikuwa ya zamani, wengine wanasema ile video sio ya kwake. Kila mtu anazungumza la kwake. Niko na Dudu Baya hapa, tutapiga naye story, tutazungumza naye, pengine yeye ana kitu ambacho alishakiona kwenye ile video ambayo imepostiwa na mke wa Mkubwa Fella ambaye anaenda kwa jina la Sweet Fella. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kwa wewe ambao unatamani kushare story yako na sisi, unaweza ukatupigia kupitia 0627705799. Lakini naomba niweke hili wazi. Jamani, mimi sitafuti wasanii. Hii namba ni ya kwangu mimi kwa wale ambao wanataka kushare story zao. Sio kutafuta wasanii. Sitafuti wasanii, siwezi kumanage wasanii. Mimi mwenyewe msanii hapa nilipo na managiwa na babangu hapa. Niko naye hapa, tutapiga naye story. Baba, habari yako?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, vipi hali?
Mimi sipendagi sana hiyo shikamoo.
Tunasema ile
Mi watoto, nyinyi watoto wangu ukiniambia tu hi daddy inatosha hiyo.
Tunaenda ya kizungu zaidi.
Hi daddy.
Sawa, hata mimi huwaga naipendeleaga hiyo, lakini tunajua Waswahili jinsi walivyo.
Hapana, kwangu mimi sasa ni hivyo. Hi daddy, hi uncle imetosha hiyo.
Waswahili watataka kusema Dudu Baya.
Shikamoo, shikamoo tunazeshana.
Waswahili watataka kusema Dudu Baya anataka kujifanya ni kijana.
Mimi miaka mwaka huu ndo unaingia 46, bado mimi ni kijana. Bado ni kijana kwa sababu mwaka jana nilikuwa 45. Kwa mwaka huu mwezi ukifika na tarehe nitakuwa 46. Kwa hiyo bado sana, bado sana.
Haujajipunguza? Wasanii wajipunguzaga sana bwana.
Hapana, mimi ni vile vile.
Sawa sawa.
Sijawahi kujipunguza. Na miaka yangu waga sifichi, tofauti na wasanii wengine. Anaweza kawalika sehemu kwenye birthday, mnamuuliza sasa ni miaka mingapi?
Akasema 26 wakati yuko kwenye 48.
No, wengine hawasemi, lakini kwa wenzetu kila kitu kiko wazi. Mtu anafanya birthday hadi kama ni miaka 46 anabandika pale. Unaona hata kuna kipindi P Diddy alikuwa anafanya birthday ya miaka 50.
Akaweka.
Kina Jennifer Lopez anabandika miaka yake. Sasa unapoficha miaka hivi kweli mimi naweza nikaambia watu na miaka 20 sasa hivi nitakuwa sinajidanganya mwenyewe.
Ni aibu, ni aibu.
Sasa unaficha miaka.
Unataka kuambiwa unafanana na mwanao.
Eti, sasa unaficha umri wa nini na kusaidia nini? Ni mambo, ni ushamba tu.
Aibu.
Kwa hiyo forever young, swala la msingi ili uendelee kuishi bora na uonekane na afya njema ni kujitunza, kuepuka sumu ya ulevi. Basi na
Na kitu ambacho sasa hivi unakiepuka.
mimi ya mambo sasa hivi ya kinywaji changu ilikuwa ni kile kile.
Yes.
Sikuwahi kuchangana, ndio maana hakijawahi kunipa madhara ya kiafya.
Okay.
Ya, kwa hiyo na sasa hivi siendekezi hivyo, mimi sio mtu wa kutoka toka kwenda sehemu za starehe. Nalala mapema, naamka mapema, nafanya mazoezi. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo mimi silijui duniani.
Okay.
La kwanza kuhusu wanawake, mimi hakuna jipya. Mimi sasa hivi nahitaji mke, sihitaji K.
Sawa sawa.
Nikwambia sihitaji K, nafikiri unaelewa.
Nakuelewa.
Nahitaji mke wa kuishi naye, sio kubadilisha wanawake.
Wa kuishi naye.
Pia vinywaji, mimi sihitaji ulevi, nilishakunywa inatosha. Nikijisikia nataka kunywa leo naweza nikanywa afu nikakaa miezi mitatu minne, tofauti na zamani. Madisco utaniambia kitu gani? Uniambie mimi niende kitambaa cheupe, sio wavuvi, sio wapi, kidimbwi, sio wapi, utaniambia kitu gani? Kwa hiyo mimi na enjoy kuwa home kama hivi, nafanya mambo yangu mpaka saa 4 saa 5 usiku nalala. Yeah.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baada ya wewe kusema hali ya Mkubwa Fella sio nzuri. Ilifikia hatua akalazwa hospitali, akapelekwa India, kila mtu anasema la kwake kwamba Mkubwa Fella ni wa kubadilishwa nguo, kubadilishwa chooni anapelekwa na kila kitu anafanyiwa. Kuna moja ya vitu ambavyo vimeonekana, kuna vitu vimeonekana mitandaoni bwana, kuna video imeonekana hali ya Mkubwa Fella imerudi kama ilivyokuwa.
Bonyeza remote.
Kila mtu anasema ya kwake, pengine labda kuna tetesi zozote umezipata juu ya hali ya Mkubwa Fella, labda kwamba ni kweli sasa hivi anaendelea vizuri na sio kama vile awali hali yake ilivyokuwa tia maji tia maji.
Kwamba bado anajisikia vibaya na hayuko sawa kiafya.
Yes. Ilikuwa swali
Hali ya Mkubwa Fela.
kwamba baada ya ile video clip utaedit hapo vizuri.
Yes, hamna shida.
Video clip nimeiona na watu wakawa wanaonyesha ile video clip na kuweka sura yangu kwamba sura yangu nitaiweka wapi, Mkubwa Fela anaonekana na mke wake ana afya njema anagonga juice. Naweza kuwajibu hao watu kwamba hizo ni video clip kama kumbukizi. Kumbukizi unaelewa maana yake? Yaani kwamba kujikumbusha namna mlivyokuwa mnakula bata.
Okay.
Labda unaweza ukakuta mimi nishakufa au niko kitandani, Mbengo TV mkaposti video clip ambayo mimi niko jukwani napiga show. Sawa, niko hoi kitandani mkaposti. Kwa hiyo ni video clip ya zamani wakati wanaenjoy maisha wakiwa na afya njema. Hapo ameshatoka kumchuna Bibi Cheka pesa, wameshatoka kula hela za Dogo Aslay, wameshatoka kula pesa za Dulla Makabila, za Juma Nature. Sasa pale wanagonga cheers, wanakitita kirefu. Akaunti imenona na nyumbani kumenona.
Sawa sawa.
Wakati hao wasanii wanalia, wanaumia. Kwa hiyo wanajikumbusha namna walivyokuwa wanaenjoy maisha kupitia vipaji vya wasanii na jasho la wasanii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo video clip inawakumbusha dhuluma alizokuwa anazifanya Mkubwa Fela kwa wasanii.
Kwa maana zile video sio za sasa hivi.
Yaani video za zamani sana. Hey, mwanangu, ulazwe hospitali ya Kilungule, utole pale TMJ, utole pale nani?
India.
No, Mloganzila. Na Mloganzila.
Na Mloganzila pia yupo. Mloganzila hii?
Mloganzila Kibaha. Muhimbili wa Mloganzila, TMJ kaenda Mloganzila. Mloganzila ndo India, sijajua kwingine. Bado kwa waganga kienyeji. Alafu leo utoke na tumbo hilo. Wakati huwezi kufanya chochote. Huwezi kujiogesha mwenyewe.
Du.
Huwezi kuongea. Kwa hizo ni picha za zamani.
Kwa maana zile video ni za zamani. Tunawekewa kumbukizi.
Yaani kumbukizi, mke wake anaziposti, kumbuka ambavyo walikuwa wanaenjoy, wanakula bata wakati Bibi Cheka yuko kitandani Bunju anaumwa mpaka anafariki, hawajaenda hata kumuona. Kwa hiyo ndio time ambao walikuwa wanaenjoy.
Pengine zile video zinaonyesha kuwa yule mama kaamua kuposti labda kwa sababu ana furaha baada ya kuona hali ya mumewe iko vizuri, ndio maana akaamua kuposti zile video.
Unajua kuna unaweza ukawa na mgonjwa nyumbani lakini usitake jamii kujua. Kwa hiyo anafanya hivyo kama kujipa moyo. Ipo siku anaweza akasimama wakarudia tena kula bata kama ambavyo wanagonga cheers pale. Anatamani hivyo na anaamini inaweza ikatokea. Tumwachie Mwenyezi Mungu, ila msimamo wangu ni ule ule, kauli yangu ni ile ile ya Roho Mtakatifu. Mkubwa Fela hata nyanyuka. Hapo tu inasubiriwa siku ya Israeli mtoa roho atumwe na Mwenyezi Mungu akapite na ile roho kama upepo. Yeah.
Baba, usiseme hivyo.
Msimamo wangu ni ule ule, bado tunaishi na tupo. Nilisema Ruge na ikawa, na huyu ni vile vile.
Usiseme hivyo.
Mimi
Muombe hata Mungu amsamehe madhambi yake.
no. Kama wewe umeshiriki kuharibu kipaji changu na genge lenu, unapoharibu maisha yangu unaharibu maisha ya watoto wangu, ya mamangu mzazi. Mamangu mzazi yuko Mwanza, ana miaka 13 pale Kisesa anaumwa. Hawezi kutoka hata kwenda kwa jirani. Mimi hata sasa hivi mwanangu nipate mamako nifunge ndoa Dar es Salaam, mamangu siwezi kumkatia tiketi ya ndege akaja hapa, sababu hawezi kutembea mbali. Nifunge harusi Mwanza mjini, mamangu hawezi kuja. Mamangu ananitegemea kwa kila kitu, iwe dawa iwe chakula, afanyi kazi. Alikuwa anafanya kazi kipindi mimi nasoma na alinitunza kila kitu. Sasa hivi ni zamu yangu kumtunza yeye. Alafu unahakikisha mimi sipati show, unahakikisha mimi natoa ngoma unazima na genge lako. Alafu mimi nikuombee mazuri, nikuombee upone ili uendelee kuniangamiza. Is better ufe, you deserve to die. Na bado na nyinyi wengine mmebaki watano.
Kuna wengine wapo.
Ya bado wako watano wanajifanya wana lebo za muziki, wanajifanya wenyewe wana TV na radio, wana control matamasha yote, wana control tuzo zote.
Du?
Bila wao ndo usikiki. Ukikataa kwamba tunataka ufanyike, ukikataa usikiki. Ukidai chako wanakuzima kama taa, kama Joh Makini alivyoimba. Kuna wimbo wake Joh Makini anasema dai chako uzimwe kama mshumaa.
Kwa maana naye Joe alishawahi kupitia hiyo scenario, ndio maana akaandika mstari.
Hakuna msanii hajawahi kuyapitia hayo.
Okay.
Unakuta haya matamasha makubwa mikoa 10, lakini msanii analipwa hela ya show 3 mikoa mitatu. Zingine anaambiwa wadhamini hawajatoa pesa. Sasa wadhamini hawajatoa pesa, hapo hapo wanakuambia lete ngoma mpya. Ukitoa ngoma mpya wanaendelea kukupromote tu. Ukidai ile pesa wanakulipa, alafu kesho wanaanza kupiga simu redio zote, TV zote, oya, sipige nyimbo za Dudu Baya, sipige nyimbo za Nikimbishi. Yaani wale wote ambao hawako sawa na wao. Unapata show Ulaya, Marekani, Kenya, promoter kawapigia wao simu, asema msimchukue huyo chizi, anakula madawa ya kulevya, atakuja kupiga wazungu, atakuja kupiga watu huko. Mchukueni fulani ambaye ni msanii wao, wanajua huyu ikitolewa chochote, kwamba ikitolewa milioni 10 huyu atachukua 2, wao wanachukua 8. Kwa hiyo ndo staili yao wa jamaa.
Okay. Sawa sawa, kwa maana hiyo ndio maana bado unamuombea hilo swala.
Nataka wapotee kabisa, hawatakiwi kuishi, sababu ni killers.
Okay.
Na ndio maana vitabu vitakatifu vinasema, Mwenyezi Mungu alisema mchawi hastahili kuishi.
Sawa sawa.
Mchawi anatakiwa kukamatwa na kunyongwa, sababu ni mharibifu wa maisha ya watu, ni mpora amani ya watu, ni mpora upendo na furaha ya watu. Yaani anakuhakikisha mchawi hauna furaha, hauna upendo,
Hapo yeye ndo anaridhika.
yeye ndo anachekelea. Ulikuwa unajenga nyumba yako, anakuloga inakomea kwenye msingi, anafanya sherehe. Anakutupia magonjwa, yeye anafanya sherehe. Unapata pesa, ndio kama hawa sasa. Kwa hiyo hawa wanatofauti na wachawi, killers.
Hawana tofauti.
Yeah, hawataki kuishi hapa duniani.
Sawa sawa.
Dunia ni ya amani, upendo na furaha. Tunatakiwa tuishi wale tunaomcha Mwenyezi Mungu kwa amani, upendo na furaha.
Sawa sawa.
Ambao ni waporaji, wazurumati, wanyanyasaji, wakatili, killers, hawa deserve kuishi. Yes.
Sawa. Mmoja kati ya kitu ambacho watu wengi sana kimewaumiza ni baada ya kuona mke wa Mkubwa Fella ambaye ni Sweet Fella akiwa anajibizana na kina Mama Dangote. Anajibizana kwa maana lile swala la kusemekana Diamond kamtupa Mkubwa Fella kwenye swala la huduma linaweza likawa lina ukweli ndani yake, ndio maana mambo yalikuwa mengi hapa kati. Wakina Sweet Fella walikuwa wanasema kuwa kuna vingi ambavyo vinaendelea ila bado hajaamua kuvitoa. Akiamua kuvitoa wote watakaa mtandaoni mwezi mzima wakiwa wanamjibu Sweet Fella. Lakini pia kitu ambacho kimewashangaza wengi sana ni baada ya zile huduma ambazo zilikuwa zinaonekana mitandaoni. Kulikuwa kuna group unasikia kabisa na limeonekana, zile chats zimeonekana, alikuwa akituma taarifa mule. Lakini kuna kitu hapa kati naona kilitokea kikapelekea huduma kusitishwa. Kuna dhandani ambazo nilipata kupenyezea, wengine wanasema mke wa Mkubwa Fella alikuwa akitumia pesa kwa mahitaji yake binafsi na sio kumtumilia mgonjwa, ndio maana Diamond akaamua kusitisha kutoa pesa.
Hilo swala la kwamba kastisha msaada, alitamka huyo mke wa Said Fella kwamba Diamond alikuwa anatoa msaada, lakini sasa hivi hapokei simu na hatoi msaada.
Alikuwa anatoa pesa, mwisho wa siku akaja akawa anatoa dawa tu, yani kwamba dawa gani inahitajika anaenda kununua dawa zinaletwa.
Sawa. Mimi point yangu sitaki kuzungumzia Diamond hajatoa msaada, kwa sababu mke wa Said Fella alisema alikuwa anatoa msaada lakini sasa hivi hatoi. Amekiri mka nani. Mimi point yangu hapa ni kwamba Wasafi hawakutakiwa matatizo ya mwanamke wa Mkubwa Fella, au sasa hivi namuita mtoto Fella kwa sababu yuko kitandani, kila kitu anafanya hapo hapo, anaogeshwa, analishwa. Mtoto Fella hawakutakiwa kumuingiza huyu mwanamke kwa sababu hayuko ndani ya WCB.
Okay.
Walitakiwa wao kama WCB wakae na mtoto Fella, wasimtambue mwanamke.
Uchague mtu. Okay.
Wanawake unawajua, mwanamke anaweza akakufanya hata marafiki zako wa siku zote ukaachana nao.
Ni kweli. Unaweza ukasahau kabisa.
Yes. Kwa kulitambua hilo wasingemtenga huyo.
Sawa sawa.
Wangetafuta namna yoyote ile ya kuhakikisha wanachokitoa kinaenda kutumika sahihi kwa makusudi sahihi, si kuacha kwa sababu mwanamke.
Sawa sawa. Amefanya vitu.
Na hiyo inaweza ikawa ni kosa lenu. Kama mwanamke hajawahi kushika milioni 40, leo unampa milioni 40, unategemea nini hata yeye?
Unafikiri nini kinafanyika? Naenda Weka hela tu kwenye frame zangu za
Unakuta Mkubwa Fela alikuwa na hela hizo za dhuluma, lakini mwanamke hajawahi kugewa milioni 10. Hajawahi kuishika milioni 10 hivi. Kuna watu wana hela lakini mwanamke wake hajawahi kuishika milioni 5 hivi. Na mwanaume ana hela. Na ndio maana mwanamke huyo mume wake akifariki kaachiwa pesa, matumizi yake yanakuwa juu. Anakula bata, anakuwa mtu wa kubadilisha wa vijana, anaoa vijana. Mji wote wa kwake. Sababu zile pesa hakuziona wakati yuko na mume wake.
Sasa
Atabadilisha magari, atafanyia starehe zote, alikuwa hujampeleka China, Saudi, wapi?
taenda.
Ataenda. Ndio maana ile milioni 40 alienda kufanya shopping Dubai.
Okay. Sasa
India, badala muangalie mume wangu anapona, wewe unalala hotel sehemu expensive wakati wewe umeenda kwa ajili ya mgonjwa. Kwa hiyo ni kosa lao wao kumkabidhi mtu milioni 40 kesho wakati hajawahi kuishika.
sasa
Kwa mimi na walaumu Wasafi kutoa pesa kiasi hicho kwa mtu hajawahi kuishika. La pili, kumtelekeza memba mwenzenu muhimili wa WCB kisa maneno ya mwanamke yule.
ni mbaya sana.
Mbaya sana, wamechemka sana Wasafi. Tena mmechemka vibaya mno. Mmechemka. Mimi mwanangu siwezi mimi na wewe from the scratch, tuna hustle, tuna kampuni yetu, tunasonga. Alafu wewe umwe nisikie mtoto wako anaongea mtani, yule Dudu Baya ana roho mbaya, amsaidii mama, amsaidii mama, alafu mimi nikukatie line wewe ya kusaidia, kisa kaongea kima mmoja tu.
Ana roho mbaya. Hiyo sio, haifai.
Haifai.
Na uwezi kufanya hivyo kwa mtu ambaye ana akili timamu.
Yes. Kwa hiyo hapo wakina Ricardo Momo, sio Wasafi, wakina Diamond mnatumana sio kwenda kufanya interview. Mmejicholesha vibaya, mmejizalisha vibaya. Aibu.
Aibu.
Mngekaa kimya, msingeonesha risiti, sijui za hoteli, sijui za dawa, sijui tumtoa Kilungule tukampeleka TMJ, sijui nini. Mpaka sasa hivi mlichokifanya kwa Mkubwa Fela kwenye ugonjwa wake, kwa Mwenyezi kumzalilisha na kwa Mwenyezi Mungu sio sadaka tena. Sio sadaka tena. Imefutika hiyo.
Kwa sababu tayari umeshaweka mitandaoni.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kutoe.